Mambo vipi, mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na mtoto wake ambaye ni Taraji. Jamani, nilimwambia niko sehemu ambayo kidogo nimetoka kabisa nje ya ofisi, niko mbali sana. Kwa hiyo mtakaposikia disturbances za hapa na pale, basi inabidi tu mvumiliane. Inabidi tuvumiliane. Kwa sababu kidogo huku nilipo mazingira kidogo si shwari, lakini nitahakikisha kwamba kidogo nawasogezea kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tuko hapa na Esma Platnumz pamoja na mtoto wake huyu Taraji. Watu wameweza kumshambulia sana Esma baada ya kuonekana kwamba malezi yake bwana kwa Taraji si mazuri. Kwa sababu Taraji, kuna video hapa Esma ameweza kuiposti ikimuonesha Taraji akiwa na tattoo mkononi. Kitu ambacho watu wengi sana wameweza kukizungumzia na watu wanasema si kitu kizuri. Unaona bwana, sio kitu kizuri. Wengine wanaenda mbali zaidi wanasema mtoto wa kumlea pasipo kuwa na babake mzazi inakuwa ni kazi kweli kweli. Na akicheza Esma Platnumz akicheza huyu mtoto basi anaweza kuwa na shida hata na tabia mbaya kwa baadaye. Watu wanatabiri mambo machafu sana jamani. Lakini ndo hivyo, watu wameweza kuzungumzia sana kuhusu tattoo. Mimi ndo kitu ambacho nataka nikizungumzie pia. Kutabiria mtoto mwenzako mabaya sio kitu kizuri. Watu wanatabiri sana bwana. Utazania wao pia watoto wao walitabiriwa sijui na nani. Lakini ndo hivyo, watu wanazungumzia sana tattoo. Tuangalie jamani hapo video, alafu tuje tuangalie kitu gani ambacho mashabiki hapa wameweza kuzungumza kuhusu hiyo tattoo ya huyu Taraji, kwa sababu watu wanasema umri wake bado ni mdogo sana ukizingatia, alafu mama ameanza kumchora tattoo mtoto mdogo hivyo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa Esma tu akaja akasema kwamba dada Taraji, dada aji yake aji aji ana enjoy. Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema mtoto mdogo hivyo ana tattoo. Huyu akaja akasema na mimi nashangaa. Huyu akaja akasema sio tattoo jamani, hiyo akajichora na peni. Kwa sababu kwamba hapana ni tattoo, hata mimi nimeshangaa. Kwa sababu kwamba isee umewaza kama mimi. Kwa sababu kwamba du. Anasema kwamba jamani mtoto mdogo hivyo tattoo kweli, akaweka emoji za kulia sana. Huyu akaja akasema nikajua nimeona mwenyewe tu. Huyu akaja akasema kuna wazazi mnajua kuharibu maisha ya watoto wenu. Sasa mtoto mdogo hivyo unamchora tattoo. Kwa sababu kwamba ni mwenyewe nimeshangaa. Kwa sababu kwamba yani ni balaa. Kwa sababu kwamba nilijua nimeona peke yangu. Huyu akaja akasema hera za Diamond Platnumz hizo, Petiti hana hata senti. Haya bwana, kwamba mtoto ana enjoy kwa pesa za Diamond Platnumz. Kwa sababu Petiti hana hata shilingi 100 mbovu. Lakini huwezi kumjaji mtu kwa kumwangalia tu, sidhani kama inafaa. Kwa sababu Petiti angelikuwa hana pesa, Petiti angelikuwa hana pesa asingekuwa ana maisha yake, ana mke wake, ana watoto wake, wanakula, wanaamka, wanafanya maisha yao, wana shughuli zao. Sidhani kama nishagawahi kuja hata siku moja, shagawahi kuja hata siku moja kwa watu na kuwaomba waweze kufanyaje, na kuwaomba waweze kumchangia labda msaada, kwamba bwana kafeli. Huyu akaja akasema kwamba nyama nyingi anamaliza maji ya watu. Kwa sababu kwamba I like this baby, lakini sijapenda alivyochora hiyo tattoo. Kwa sababu kwamba tumekuza ndugu, hongera sana. Kwa sababu kwamba kumtafutia ngiri mtoto na baridi hii tu. Kwa sababu kwamba anaonekana muoga wa maji huyo, anaoga kwa mbali tena kwa tahadhari. Kwa sababu kwamba mtoto wa Petiti. Huyo akaja akasema kwamba msagiji aliye dasi. Sijui maana gani. Okay. Ameandika vitu vya hovyo. Anatafuta wasagaji. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Anasema kwamba kibonge, kumbe na yeye anajua kuogelea. Yakaja akasema miss you baby. Anasema kwamba shule zifunguliwe tu. Kwa sababu kwamba kifuani hiyo nguo imeniacha hoi jamani. Yakaja akasema nimeumiza sana kichwa Malikia na hizo nywele zenu. Kwamba mmemuumiza sana kichwa Malikia na hizo nywele zenu. Huyu akaja akasema kwamba dada T ana tattoo mkononi. Huyu akaja akasema kwamba du, mbona huyo mtoto umemharibu sana ise? Kwa nini unamchora tattoo akiwa mtoto mdogo hivyo? Tayari kweli kweli. Mwingine akaja akasema unafikiri ana enjoy kama anavyotueleza, muangalia anavyopiga piga miguu kama samaki kanasa kwenye mshipi. Tunafikiri ana enjoy kama unavyotueleza, hebu muangalia anavyopiga piga miguu kama samaki amenasa kwenye mshipi. Du, hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nguo ya dada Aji imenichekesha hapo kifuani. Mwingine akaja akasema kwamba dada kamaliza homework zote za kwenye package. Kwa sababu kwamba kwani huyu mtoto unampa nini? Anaumbuka haraka hivi. Kwamba ni kitu gani ambacho Taraji anapewa? Anakula vizuri, maisha mazuri, anakula vizuri, anaenjoy, analala vizuri. Najua kuna wale watoto ambao hata kulala ni shida. Analala watoto kama 10 kwa pamoja, mnapumuliana pale, hauna hata nafasi ya kujigeuza. Hapo kweli utanenepa hapo. Kula kwa shida, kupata tu kile chakula cha mchana au chakula cha usiku au chakula cha au chai inakuwa ni shida. Kwa hiyo maisha yenye mawazo siku zote anakuwaga na changamoto, huwezi mtu kanenepa. Lakini kama hawa wenzetu mtoto anakula milo misita ya siku, achana na milo mitatu, milo mitatu ni ya watu masikini, milo 6 7 kwa watu ambao kidogo wameshafanikiwa. Kisha zitimiza hizo lazima unenepe. Kwa sababu kwamba anasema kwamba toto zuri sana hili jamani. Kwa sababu kwamba muongo huyu anaogelea mwanzoni. Yakaja akasema kalivyo kashoti ngoja kazame. Kwa sababu kwamba asante kwa kuja mteja wetu. Kwa sababu kwamba Chibonge muoga wa maji kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema hongera sana ESMA, umeweza kukuza mtoto bwana.